Mimi sitaki kuongea sana, nataka tumpe muda Mbosso. Tutamuona kama Rayvanny ana dangi dangi. Leo anatoa ngoma hii, ngoma hii. Akirudi kwa Diamond ngoma inafanya vizuri. Akitoka akitoa ya kwake peke yake haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuwa chini ya Diamond kiukweli kwa hao wasanii kuna faida kubwa. Kama unajituma, na Mbosso ni msanii ambaye anajituma sana. Yani niseme anafanya vizuri, anafanya kazi kwa moyo. Lakini sehemu aliyopo ndo kunampa status kubwa ya kuweza kupokelewa vizuri na mashabiki. Akitoka pale, mimi nahisi anaenda kujikizika kipaji chake. Jamani, kama alieleza mwanzo, unaweza ukatumia hata hayachubui. Sio kwamba ukipaka mwanaume labda utakuwa mweupe, unaweza ukatumia hata mwanaume.
Yanang'arisha.
Natural.
Yanang'arisha na kufanya ngozi yako inakuwa vizuri. Kama unajua wanaume kuna muda unakaa unataka kwenda kufanya scrubbing.
Kuglow.
Hasa kufanya scrubbing haya ni mazuri kama unapaka kwa ajili ya kulinda ngozi yako.
Na siku hizi kuna wanaume wanapaka vipako wanaume.
Sasa kuliko utumie kile kipako kile kama cha Nyoshel Sadati, na kushauri tumia hii.
Hii
Vipako ni nini?
mnapakaga vipako wanaume. Sasa kikisha kuharibu ile unarudi huku kwenye Miss Fair Organic kinakung'arisha.
Kung'aa.
Shangazi fresh mnadumu.
Una renew ngozi, una top up.
Sawa, mmeongea sana lakini kuna ule shabiki wa Carry Mastory wa Asma, wanataka kujua exact shingapi chupa moja bei yake shingapi?
35.
Asma, mbona retail?
Zinatofautiana.
Kwa retail.
Machani, shingapi chupa moja?
Umesema umetumia mara moja Asma.
Mimi nimetumia mara moja
Sisi mabalozi
Zinatofautiana
nilipeleka bei.
jamani tumepewa.
bei.
Balozi ninunue?
Unacheka nini?
Ningeviacha.
Mteja sasa
Bosi anaweza akananili bei
35,000.
Okay, tuna
kama atakuwa willing, lakini
Ngoja tuseme.
kwa bei, tuna bei za wholesale na tuna bei za retail. Sisi huwa tunawaachia wale ambao tunawapa kwa wholesale, lakini ukijaribu kupita madukani sana sana bei imebase kwenye 35 mpaka 30,000, lakini sisi retail nani wholesale tunauza inasimama kwa 22,000 kwa pisi moja. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea Asma naye amekuwa wakala wa product zenu as wakala, kwa sababu najua mara ya kwanza watakuwa wamemuona, hawataki kuja Kariakoo, hawataki kuwatafuta mawakala wengine, na wenyewe wanaruhusiwa kama wakala na Carry Mastory.
Okay, sisi ni watengenezaji, sisi ndio wenyewe, lakini tunatamani tuwe na wakala wengi zaidi. Sisi huwe tuwe tunafanya supply kuliko sisi tuuze direct. Kwa hiyo kama mtu yoyote atahitaji, namba zetu zipo, tunampa uagent muda wowote.
Carry Mastory, una ukaribu na mastaa wengi sana.
Yes.
Labda kwako ukiangalia mastaa ambao wameharibika ngozi, yaani unataka washauri watumie bidhaa hii. Yaani kuna mastaa sio wote wana ngozi nzuri, unajua.
Tuwataje?
Kweli.
Wengine wana
Tuwataje?
Ndio nataka sasa Carry Mastory atutajie, yeye atataja. Na wewe no, Asma atataja kwa upande wa comedian.
Au Asma upo tu unapo kuwataja.
Yaani ambaye anahisi hawa jamani, yaani hata mimi nikipewa nitaenda kuwapelekea bure. Tuanze na Carry Mastory kwanza kwa mastaa.
Wengi
Jamani, kwanza nishachukua oda ya bibi harusi tarajiwa. Kwa hiyo nampelekea, unajua sasa hivi yuko ndani, tutaki kutoka.
Nani?
Bibi harusi mtarajiwa.
kodi hiyo.
Kaa kwenye kodi ndugu yangu.
Mwambie ndio.
Hamisa na Priscilla. Sawa.
Kwa hiyo huyu namzungumzia mrembo wetu Tanzania, yani ambaye anaishika Tanzania kwa sasa hivi.
Hamisa.
Yes, Hamisa Mobetto. Kwa hiyo nampelekea, najua sasa hivi yuko ndani tu, haruhusu kutoka kupigwa pigwa, najua aendelee kutumia mpaka siku ya shughuli. Tukitokea akitokea pale mnasema wow, beautiful.
Ana ngozi mbaya.
Hamisa hana ngozi mbaya, ana ngozi nzuri, lakini naenda kumuongezea kwa sababu ninajua faida ya hichi kitu.
Sasa kwa nini unataka atumie?
Na ambaye kidogo unaonaga vinamsumbua sumbua, Amber Lulu na Gigy Money nitawapelekea bure kabisa. Gigy Money kuna muda ngozi yake kidogo inachanganyikiwa. Kwa hiyo nitampelekea na nimwambia dili na hii bidhaa tu, kwa sababu najuaga kuna muda anajaribu kipako kingine alafu unaona anatoka na vipelepele. Anaingia live jamani, tunamuona. Nadhani hata nyinyi mnakuwa mnamuona. Kwa hiyo nitaenda kumshauri namna nzuri ya kutumia hii product ili aweze kuwa na ngozi nzuri kwa miaka yote. Jamani, urembo una gharama.
Wanaume?
Wanaume pia.
Nani?
Mario, inabidi niende kwa Mario. Nipelekee.
Hapa umesema kumbe kuna harusi
Kwa hiyo ile kodi ya Juma ni kweli.
Jamani, kaa kwenye kodi. Tuna harusi mwezi huu ya mastaa watatu. Ila mmoja na mashaka naye. Bwana mkubwa Bigi. Sina uhakika. Ila kwa Hamisa tumesha confirm.
Okay.
Harusi tunayo na tunatamba nayo.
Nazisikia.
Na Aziz Ki, yes.
Mwezi huu.
Mwezi huu.
Juma pia.
Jamani, hatuna hata zaidi ya wiki mbili tunakula harusi ya Hamisa.
Oh, kweli. Asma, wewe malizia basi, alafu nahisi maswali mengine nataka uulize pia. Kuna comedian ambao wanahisi ngozi zao zina utata.
Hii hapa nampelekea kwanza Nanga.
Akabeba ni kitambo.
Nanga kama kuna clip nilipost jana anawashwa sana. Umeona ile? Sasa hii imekuja Miss P Organic imekuja mahali pake. Wa pili nitampelekea Kiredio. Hii. Kuna kipindi alikuwa anawashwawashwa kwa sababu ni anakimbia kimbia sana mambo ya vipako, anaogopa sana. Mimi mwanaume. Sasa hichi kinakufanya tu unang'aa, sio kipako. Kiredio wa pili nitampelekea. Wa tatu kidogo nitampelekea nani hapo? Kaka Eliudi kidogo amezidi kung'aa. Mbona Eliudi hapo ng'aa? Tunapoongezana huu ng'ao tena. Sasa nini hao?
Gulo.
Sasa mbona kuna mtu hajatajwa na nyewe mueleze?
Wanawake hamna.
Mama Wigi haimpendi.
Mbona kuna mtu hajatajwa hapa?
Mama Wigi.
Nani?
Nani?
Blaza, blaza eh.
Hajatajwa Koi, mimi sijasikia haraka Hamisa Koi hajatajwa.
Ah, yule brother nitamshawishi mke wake amnunulie.
Ah,
Nina ushawishi sana.
tumeshaelewa, mmeshaelewa waandishi.
Tumeelewa.
Mke wake sawa.
Sawa, tumalize.
Wewe umesema Mama Wigi. Mama Wigi ni mtu mzima, ila anajipenda sana yule mama.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi hii nikimwambia itakunyoosha hiyo sura,
Imepinda.
atabai mapema sana. Kwa hiyo Mama Wigi hii pia itamng'arisha zaidi awe mrembo zaidi.
Sawa.
Hivi naomba niulize, inakuwaje mama mkwe mchekeshaji, mume mchekeshaji na mke mchekeshaji? Hiyo familia inaendaje?
Amna mke wa Koi sio mchekeshaji.
Ni Juma pia.
Mke wa Koi kabisa, mke wa Koi mlokole kabisa yule.
Ah, kumbe sio mchekeshaji.
Na mtoto wenu atakuwa mchekeshaji.
Mtoto wao. Yule ana akili sana. Alafu sidhani kama watamuweka huko.
Ah, wewe ndio mshauri wao mkuu au msemaji wa familia?
Hapana, mimi ndo nishakuaga hapo boni ya hii. Kwa sababu ya kwa range.
Nilikuona kwenye reji.
Ah, kidogo tulimpongeza.
Sio kwa kumbatio lilo jamani. Wewe unajua kuna mtu akimpongeza mtu na hilo kabisa hawa ni marafiki au kuna kitu kinaendelea.
Kulikuwa kuna kinachoendelea virudi nyuma.
Sawa.
Sawa, Kari, tunajua una familia sasa hivi.
Kumekucha.
Nataka kujua kwamba kutoka kwenye haya mafuta yana harufu gani experience, kwa sababu tunaona kuna kwenye chupa tofauti tofauti kuna vitu vilivyochanganywa tofauti tofauti, yeah, flavor tofauti tofauti, na pia waambie watu flavor gani ni nzuri kwako ambao pia haimkeri mwanao.
Yes. Kila moja na flavor yake. Hiyo nyingine sasa ndio. Ya, unajua bwana, ukishakuwa mzazi lazima uzingatie mambo ya harufu harufu. Ukienda kliniki wanakwambia wewe bwana usipake sijui usifulie sabuni fulani au usipake sabuni ya nini sijui anika fua mashuka mara kwa mara sijui anika magodoro na nini.
Mafua mtoto.
Hiyo changamoto nimepitia. Kwa hiyo haya mafuta hayana shida yoyote. Mimi nimeyatumia pia na ni mzazi, hayana shida yoyote kwa mtoto. Kwa mfano hii ina flavor ya chungwa. Flavor ya chungwa mnajua jamani, chungwa ndo afya.
Coconut.
Chungwa ndo kila kitu.
Almond.
Hii hapa ni ya almond. Hizi tunapaga watoto yani, kama mtu ambaye unamhudumia mtoto kwenye lishe
Hii ni 24K gold. Hii flavor yake ni natural, lakini ina kitu kinaitwa foil gold.
hakikosekani hichi kiungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni natural, ndio maana kwa mtu yoyote akitumia anapata matokeo.
Kwa hiyo kwa harufu tumeweka tu fragrance ya kawaida ya natural.
Haimkatai mtu yoyote. Wewe ukija na ngozi yako niulize tu, nitakushauri utumie almond, utumie machungwa, hii Mafia Organic Oil au utumie 24K Gold.
Vitu vyake havina
Ukiniambia tu ngozi yako ina shida gani, mimi nitakushauri utumie kitu gani. Jamani, haya ni mafuta yanatumika kwenye mazingira yetu. Hivi vitu ni vitu ambavyo tunakutana navyo, tunavitumia. Kwa hiyo sio kitu kigeni, usije ukaogopa ukasema vitaweza vikaharibu au vikamdhuru mtoto au vikamdhuru mtu. Hapana. Hivi vitu ni tunavitumia kwenye mazingira yetu. Vilivyotumika kutengeneza haya mafuta ni vitu ambavyo tunavitumia sisi kila siku kwenye daily life yetu.
Keri, samahani.
Oh.
Umezungumzia kuhusiana na harusi ya dada yetu Hamisa.
Yes. Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi cha special ambacho pia Hamisa amekiona kwa Aziz Ki? Unajua Hamisa amekuwa na wanaume wengi huko nyuma. Kitu gani cha special mpaka amekubali? Ni maokoto au ndio kwamba wanawake mna huruma?
Na wewe unaonaje wanaendana?
Jamani,
Unaonaje yani wanaendana? Tokea hiyo.
jamani, jamani, Hamisa Mobetto ni mtu ambaye yuko too selective, yani kwenye kuchagua mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Unajua Hamisa Mobetto ameshavuka level fulani ambayo kuna mwanaume lazima awe naye au amwangalie huyu anaendana na mimi ili ku maintain status. Hawi na mtu from nowhere. Aziz Ki jamaa tunaelewa alivyokuwa anataniwa domo, sijui nini nini, ehe. Lakini sasa hivi watu wanasarandia DM wengi sana. Yaani mastaa kibao wa kike tena ameona ameshakuwa na Hamisa Mobetto, kabadilika muonekano, sasa hivi anakuwa handsome boy, wanaanza sasa kutuma DM kibao. Yaani DM ni nyingi, lakini nawaambia hivi, Hamisa Mobetto sio alipanga harusi. Aliyeamua kumuoa mwenzie ni Aziz Ki kaamua kumuoa Hamisa Mobetto jamani. Hata wewe mwandishi unaniangalia, uwe na Hamisa Mobetto, wewe unaacha kufunga ndoa?
Anategemea.
Kuna wawili amezaa nao tayari, alafu ni mabosi kabisa. Unafikiri kwa nini hawakumuoa Hamisa Mobetto na jamaa sasa hivi ameamua kujitosa?
Sasa jamani, Diamond tunajua amechanganyikiwa sana. Yaani kwenye mapenzi Diamond amechanganyikiwa, lakini tukimzungumzia Majizo nadhani ni watu ambao walishindwana huko nyuma ila walibahatika kupata mtoto. Unajua ukifikia stage ya kupata mtoto ni kwamba alikuwa anaelekea kwenye kuwa mke, lakini ndio hivyo jini mkata kamba kaingia kati.
Wewe Asma unaolewa lini? Unaolewa lini?
Ukanitisha. Amesema hivi, Hamisa anatakiwa adate na mtu a maintain status. Kwa mapenzi hapo.
Sasa haiwezekani mtu yote anayempenda Hamisa basi Hamisa anaweza kuwa naye.
Wewe unaamini kama Hamisa anaweza kaenda kaolewa na mtu ajulikani?
Yeah, anawezekana. Mbona alikuwa na watu ambao hawajulikani lakini tuliwajua. Tulikuwa tuna mashemeji mpaka Marekani sisi jamani. Lakini tuliwajua.
Umesema?
Eh?
Wewe unaolewa lini?
Unaolewa lini?
Inshallah.
Eh?
Mimi nitamwambia yule shemeji yangu akuoe.
Inshallah. Shemeji yangu.
Bwana, Carry Mastory, nataka kutoa comment kidogo kwenye swala la kina Mbosso. Unajua wewe ni mtu ambaye sasa hivi umejikita kwenye swala la kuchambua mambo ya kiburudani. Mbosso ameondoka WCB na hiyo Diamond amethibitisha. Ila watu hawaelewi sababu ni nini. Unajua tuliona kwa Harmonize, Harmonize alishakuwa mkubwa ukaona kabisa ana deserve kujitegemea. The same kwa Rayvanny. Mbosso imekuwa ghafla sana. Pap ameondoka. Kwako wewe unavyohisi, unavyoangalia lifestyle ya Mbosso na WCB na Diamond, wengine wanasema kuna mtu sio hela hela, unahisi Mbosso kashawishika hela atoke nje, huenda labda uwekezaji ulikuwa mdogo WCB, au unahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa? Wengine walikuwa wanahusisha ugomvi Zuchu na Mbosso na nini. Nini ambacho unahisi exactly ni sababu ya Mbosso kuondoka WCB?
Nikichambua kwa upeo wangu mdogo huu wa akili, naweza kusema zamani tulikuwa tuna ule ushabiki, tunaweza kusema, tunaweza kuita ni ushabiki mandazi, yani kwamba oh, mtu anataka labda kuondoka kwa Diamond, basi tunashabikia hey, aondoke, ana nyonyo ana nini. Lakini baada ya kukua sasa, baada ya kupata mtoto, nikawa na akili sasa za kibiashara, za akili za kufikiria mbali zaidi. Jamani, ni kweli Diamond wale watoto wanawatoa wakiwa hawana kitu, yani anawatoa chini kuwaleta juu, anatumia gharama. Sasa anaposema anachukua 60%, kiukweli ile ukifikiria kwenye upeo wa kawaida unaona kabisa ile ni haki yake. Na mkumbuke Diamond 60% achukue yeye peke yake. Zile 60% zinagawanya tena, kuna watu wengine nao wanachukua, kuna third party nyingine nao inachukua asilimia. Sasa kwa Mbosso alivyokuwa, jamani tumzungumzia Aslay. Sasa hivi mnamsikia? Ana jambo gani? Yaani kuna kitu anaweza akafanya kikashtua. Lakini Mbosso aseme tu anataka kufanya jambo. Kutokana na ile heshima ambayo amekuwa na Diamond, kutokana na sehemu aliyopo, lazima kuna kitu naye anakuwa anapata faida. Mimi sitaki kuongea sana, nataka tumpe muda Mbosso. Tutamuona kama Rayvanny ana dangi dangi. Leo anatoa ngoma hii, ngoma hii, akirudi kwa Diamond ngoma inafanya vizuri. Akitoka akitoa ya kwake peke yake haifanyi vizuri. Kwa hiyo kuwa chini ya Diamond kiukweli kwa hao wasanii kuna faida kubwa. Kama unajituma, na Mbosso ni msanii ambaye anajituma sana. Yaani niseme anafanya vizuri, anafanya kazi kwa moyo. Lakini sehemu aliyopo ndo kunampa status kubwa ya kuweza kupokelewa vizuri na mashabiki. Akitoka pale, mimi nahisi anaenda kujikizika kipaji chake.
Hawezi kujisimamia.
Kujisimamia ni ngumu jamani. Msione mambo yanaenda tu. Kujisimamia ni kazi ngumu sana kwa sababu kunahitaji akili, kunahitaji watu waliokuzunguka wewe na akili timamu uweze kupokea ushauri. Harmonize ana kitu hichi kimoja, sio wa kupokea ushauri. Kuna watu ambao unaweza kweli usipokee ushauri wake, lakini kuna watu ambao wanakuzunguka na kukaribia, usijifanye kwamba wewe unajua. Kuna watu ambao walikuwa wanajifanya kila kitu wao ndo wanajua, kila kitu wao ndo wanaorganize, wao ndo wanafanya, lakini hawana maisha mazuri kwenye tasnia, hawana maisha marefu, wanapoteaga.
Kwa unahisi kilichomtoa Mbosso pale ni maslahi.
Maslahi, yani anaonekana anafanya kazi kubwa alafu anapata percent ndogo.
Sawa, mimi nimemaliza. Labda ndugu zangu huko mwenye swali.